Saadani ni miongoni mwa hifadhi 22 za taifa zinazosimamiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA. Kukuletea kipindi hiki, mimi ni Kazwika Juma. Hifadhi hii ina ukubwa wa kilomita 1100 za mraba, ikijumuisha mikoa miwili, yaani Tanga na Pwani, ikihusisha wilaya 4 ambazo ni Pangani, Handeni, Bagamoyo na Chalinze. Upekee wa hifadhi hii katika Afrika ya Mashariki unatokana na bahari kuungana na nyika, ambapo bahari ya Hindi imekutana ana kwa ana na mto Wami, na hivyo kuwepo kwa utalii wa kutumia boti. Ukiwa katika mto Wami utafurahia kuona viumbe mbalimbali wa majini wakiwemo mamba, viboko, lakini pia uoto wa asili. Kutokana na upekee huu pamoja na vivutio vingine kama vile wanyama mbalimbali, mazalia ya kasa na kisiwa cha mchanga maarufu kama Funguni kilichopo umbali wa kilomita 6 kutoka fukwe ya Matete, kukaisukuma jumuiya ya waandaaji wa misafara ya watalii Zanzibar ZATO kufika Saadani na kukutana na uongozi wa hifadhi hii, lengo likiwa ni kuitangaza zaidi Saadani kwa watalii wa ndani na nje, lakini pia kuchangamkia fursa za uwekezaji zinazopatikana hapa. Steria Ndaga ni kamishna mwandamizi wa uhifadhi akisimamia hifadhi za taifa kanda ya Mashariki, ambapo Ephraim Mwangomo ni kamishna msaidizi wa uhifadhi hifadhi ya taifa ya Saadani, na hapa wanaeleza sababu za ushirikiano kati yao na ZATO.
Zanzibar wanapokea wageni wengi watalii kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo wanafika pale na shughuli tunaamini kabisa, kwa sababu tulikwenda pia tukatembelea Zanzibar, shughuli wanazozifanya bado wanahitaji zaidi ya kuona beaches, kuona hoteli, kuona sehemu mbalimbali baharini. Lakini wao pia baada ya kufika, wachache walikuja siku za nyuma, wakaona kumbe tunaweza kuwaleta hapa na kuona wanyamapori, tunaweza kuwaleta hapa pia tukapata beaches za hapa hifadhi ya taifa Saadani. Kwa hiyo kuna vionjo vingine zaidi ya vile ambavyo viko kule Zanzibar wanaweza kuviongezea. Kwa hiyo tulivyoona kuna interest ya namna hiyo, tukaendelea kuwasiliana na tour operators wa Zanzibar, na baadaye waka confirm kwamba wanataka kuja sasa wajifunze vitu zaidi hapa hifadhi ya taifa Saadani.
Lengo kubwa la mahusiano yetu ni kwamba kule Zanzibar wanapokea idadi kubwa sana ya watalii hasa wa nje. Wanapokea wenyewe kwa mwaka zaidi ya watalii 300,000 kwa mwaka. Wakati hapa Saadani tunapokea watalii wa nje 4,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona wageni wanatoka nje, wengi wao wanakaa Zanzibar zaidi ya siku 7. Na wakikaa tu siku ya tatu wanakuwa wamemaliza karibu kuizungukia Zanzibar yote, hawana shughuli zingine zozote za kufanya. Kwa hiyo badala ya kukaa siku zote 7 Zanzibar, wanaweza kutumia siku 2 kuja kutembelea Saadani ndani ya ule muda wao wanaopanga kuja Zanzibar. Kwa hiyo mahusiano yetu ni kuwawezesha wale watalii wanaokuja Zanzibar kupata nafasi ya pekee kuona vitu ambavyo wataviona huku bara.
Ukiwa katika hifadhi ya taifa ya Saadani utaweza kujionea aina mbalimbali za wanyama kama anavyoeleza kamishna msaidizi wa uhifadhi wa hifadhi hii Ephraim Mwangomo.
Wataona wale big five wote kasoro rhino, maana hapa pana simba, pana chui, pana tembo, pana nyati, tunamkosa faru tu, lakini pia wataona hippo kwenye mto Wami na wataenjoy mandhari nzuri ya beach na mto iliyoko hapa Saadani. Kwa hiyo mtalii ambaye atakuja hapa Saadani akitokea Zanzibar ana kitu kikubwa cha kukiona na kukifurahia, tofauti na ambapo angekaa Zanzibar kwa wiki yote nzima.
Fursa za uwekezaji zinapatikana hapa huku masharti yakiwa ni rahisi.
Tumewaeleza, lakini pia tunawaeleza Watanzania kwamba kuna uwekezaji tunaweza kuwekeza ndani ya hifadhi ya Saadani. Kwa hiyo wenzetu wa Zanzibar wamepokea very positive na wamesema wanajipanga Kuna watu watakuja hivi karibuni ili kuona maeneo haya ya kuwekeza. Na sisi tumesema kwamba taratibu hazitakuwa ngumu za kuhakikisha wanawekeza. Tutazifanya haraka tu ili kusudi watu, tunahitaji hao wawekezaji, watu au makampuni yaweze kuja kuwekeza. Kimsingi Saadani bado haizalishi ziada. Kwa hiyo hao wakijitokeza, sisi tutawakaribisha, tunawapokea kwa mikono miwili na tunaahidi kwamba hizo process ya uwekezaji zitakwenda haraka, kwa sababu shirika la TANAPA wanahitaji sana wawekezaji mbalimbali, iwe Saadani iwe maeneo mengine katika hifadhi za taifa. Kwa hiyo karibuni sana tuwekeze hifadhi ya taifa Saadani. Hawa wenzetu wametoka na picha nzuri ya wenzetu wa kutoka Zanzibar. Toka na picha hiyo na wanasema watafanyia kazi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo maendeleo hayo au mahusiano hayo yataendelea kuongezeka kati ya hifadhi ya Saadani pamoja na wawekezaji tour operators wa Zanzibar.
Binafsi nimefurahi. Hii ni mwendelezo tu wa kile ambacho tulichokaa kwa pamoja sisi na Saadani kuangalia vipi tunaweza kushirikiana katika kusaidiana kwenye hii fursa ya utalii ambao upo nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo mimi nimefurahi zaidi na zaidi, kila siku zinazokwenda mbele na mimi najiona kama nageuka kwa kuwa muhifadhi sasa. Badala ya kuwa ni mtu wa pwani sasa na mimi nageuka, najihisi nataka kuwa muhifadhi kwa sababu excitement nilizozipata na ninazoziona ni kubwa sana na ni nzuri sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na this time tumekuja na wajumbe wengine tofauti. Mimi natokea ZATO ambayo ni jumuiya ya waandaaji misafara ya watalii Zanzibar, na nimekuja na baadhi ya members wetu hapa kuja kuona hii fursa iliyopo huku. Jana niliwaambia kama ningeweza kuifanya mimi mwenyewe kama wao, ningekuwa nawaambia nipeni wageni nipeleke Saadani. Lakini kuna zaidi ya kuleta wageni Saadani. Mbali ya sisi kuleta wageni au mbali ya kuwashawishi wao kuleta wageni, lakini kuna vitu ambavyo wao wenyewe walitakiwa waje kuviona. Kwa hiyo nimekuja na kind of magiant ambao kwa Zanzibar ni masupa, wana kazi nyingi sana, wana wageni wengi sana na kampuni zao ni kubwa. Sitaki nizitaje, lakini wao wenyewe wameona na wamevutiwa na wameahidi mambo mengi sana.
Uhakika wa usafiri salama katika hifadhi hii unarahisisha watalii kutoka Zanzibar na maeneo mengine kuweza kufika katika hifadhi kwa urahisi na kufurahia utalii pamoja na fursa zilizopo hapa.
Saadani na Zanzibar kwa boti ni dakika 45 tu. Lakini hata experience nyingine ambayo nimeipata mara hii ni kwa gari. Unaweza ukaja kwa boti na ukachukua gari yako moja kwa moja kwaja Saadani, haigharimu zaidi ya masaa 3. Njiani ukaona adventures nyingine za kuona landscapings ya masehemu makubwa makubwa, kwa sababu kwetu mita moja ni nyumba, mita moja ni nyumba. Lakini huku unaweza kuona mita 10 nyumba ziko mbali na uwanda mkubwa sana. Kwa hiyo tume experience kitu kingine tofauti. Kwa hiyo unaweza kaja kupitia boti, unaweza kaja kupitia ndege na vile vile kupitia boti ambazo zinaondoka pale Kendwa. Kwa hiyo ndugu zetu wa Zanzibar, hii ni fursa kubwa pamoja na kuleta wageni, lakini kuna fursa wewe kama ni tour operator, kama ni mwekezaji, kama ni mtu yote ambaye unahisi unaweza ukafanya kitu Saadani. Kuna zaidi ya kuleta wageni Saadani, kuna fursa nyingi sana. Bado watu hawajapaona Saadani. Sisi tumepewa hii ni kama dhahabu ambayo umepewa, unahitaji sasa uisafishe. Kwa hiyo ni fursa moja adhimu kubwa sana. Pamoja na kuleta wageni, kuna fursa nyingi sana za uwekezaji. Narejea tena kusema Saadani ukipitia Kendwa Nungwi ni dakika 45 tu, na boti zipo zinasafirisha watu kutoka hapa kuleta hapa Saadani. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana za uwekezaji pamoja na kuleta wageni. Kwa hiyo ni vitu vile ambavyo tunaahidi watu wa Saadani kuendelea kwa karibu nao, kufanya kazi kwa karibu zaidi na kuendelea kuwashajihisha wenzetu sasa kuja kuwekeza Saadani. Maanake Saadani inaweza kuwa ni sehemu ndogo ya Zanzibar, ama Zanzibar vile inaweza kuwa ni sehemu ndogo ya Saadani kupitia TANAPA kwa ushirikiano huu wa kazi ambao tunaenda kufanya.
Tayari kuna ndege zinakuja, kuna siku tunapokea watalii mpaka 80, 70 kwa siku, lakini wanakuja kwa day trip kwa ndege, na tayari wameanza kufunguka kuwaleta watalii hao kuja kutembelea Saadani. Na tutakavyoweza kuifungua Saadani zaidi, kwa mfano tutakavyoweza kupata gati la kushushia meli, usafiri wa kutoka Zanzibar kuja hapo utakuwa umerahisishwa zaidi na utakuwa salama zaidi. Kwa hiyo ina maana tutaweza kupata wageni wengi Wa ndani na wa nje. Maana pia tusisahau Wazanzibari pia wanatamani kufanya utalii wa ndani hapa Saadani. Kwa hiyo hata na Wazanzibari pia tunatamani nao waje waone vivutio vizuri ambavyo viko hapa. Kama mlivyoona hao wote waliokuja ni waendesha makampuni lakini ni Watanzania. Mnaona jinsi wanavyofurahia. Kwa hiyo hata na wengine Wazanzibari wanatakiwa nao waje waione huo uzuri wa Saadani ambao wenzao wanao enjoy.
Mtazamaji, hii ndiyo Saadani, ushirikiano kati ya jumuiya ya waandaaji misafara ya watalii Zanzibar ZATO, ukitarajiwa kuendelea kuchochea kuongezeka kwa watalii wa ndani na nje pamoja na uwekezaji. Hadi hapa ndiyo tamati mwa kipindi hiki. Mimi ni Kazuika Juma.